Oh baby, umerudi?
Ndiyo, nimerudi mke wangu, na leo nimekuletea kijana wa kazi kwa sababu naona unateseka sana kufanya hizi kazi mwenyewe.
Sasa mbona umeleta mfanyakazi wa kiume?
Cha usiku mke wangu, nadhani wewe mwenyewe huwa unaona changamoto tunazopitia na wafanyakazi wa kike, na hii ndiyo sababu iliyonifanya awamu hii nilete mfanyakazi wa kiume, kwa sababu hawa hawana mambo mengi.
Ila ni kweli umewaza vyema mume wangu.
Nashukuru kwa kunielewa mke wangu. Alex, huyu ndo mke wangu, anaitwa Cha Usiku.
Nafurahi kukufahamu madam.
Karibu sana Alex, jisikie uko nyumbani.
Asante sana madam.
Oh Alex, mambo?
Madam, unafanya nini?
Hebu acha kunionea aibu bwana, kwani nikikukumbatia kuna tatizo gani?
Kuna tatizo madam, kwa sababu wewe ni mke wa bosi wangu.
Kwani mke wa bosi hawezi kukumbatia wafanyakazi?
Anaweza, lakini sio vizuri.
Hebu acha uoga bwana.
Oh baby, naona unamwelekeza kijana.
Ndiyo mpenzi, namwelekeza ili hakikisha anasafisha nyumba vizuri.
Alex, huyu ndo mke wangu bwana, anapenda sana kuhakikisha nyumba yake inakuwa safi wakati wote.
Hongera sana bosi kwa kuwa na mwanamke anayejali usafi kama Cha Usiku.
Asante sana Alex. Okay, sasa mimi natoka, nadhani tutaonana baadaye.
Sawa mpenzi, uwe na kazi njema.
Asante.
Hello Alex.
Naam madam.
Hebu njoo chumbani kwangu mara moja. Chukua hayo mafuta unipake mgongoni.
Lakini kwa nini unanifanyia hivi madam? Kumbuka mimi ni mfanyakazi wako. Tafadhali naomba usiniharibie ajira yangu.
Najua wewe ni mfanyakazi wangu, ila mimi nimetokea tu kukuamini, kwa hiyo nataka nikuonjeshe kidogo.
Hapana madam, naomba usivuke mipaka.
Hebu acha uoga Alex, humu ndani tumebaki mimi na wewe tu, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kwa sababu hakuna atakayejua kinachoendelea kati yetu.
Hapana madam, sitaweza kwa sababu namuheshimu sana bosi wangu.
Unamheshimu bosi wako sio?
Ndiyo madam.
Yaani wewe unapata bahati kama hii alafu unailazia damu.
Hii siyo bahati madam, bali hii ni laana unataka kunipatia.
Kwa hiyo mimi natoa laana?
Hapana, sina maana hiyo madam.
Kama huna maana hiyo, niambie unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba kama Samu ameniheshimu na kunipa kazi nyumbani kwake, basi mimi pia napaswa kumuheshimu na sipaswi kumvunjia heshima hata kwa bahati mbaya.
Bwanae, mimi sikubembelezi tena. Sasa utachagua mwenyewe, unanipaka hayo mafuta na kunifanyia massage au nikufukuze kazi.
Wala huna haja ya kunifukuza kazi kwa sababu naacha mwenyewe.
Aha, kumbe una kiburi eh. Haya, toka chumbani kwangu.
Vipi tena Alex, mbona uko na begi?
Bwana Sam, mimi sitaweza kuendelea na kazi. Nadhani ni vyema utafute mtu mwingine.
Alex, una maana gani kusema tutafute mtu mwingine wakati jana tu ndo umeanza kazi? Au kuna tatizo?
Wala hakuna tatizo Bwana Sam, ila nimeona tu niache hii kazi.
Au ni usumbufu wa mke wangu ndio unakufanya uondoke?
Usumbufu? Kwani na wewe pia unalijua hilo?
Mimi ndo nilimwagiza mke wangu Cha Usiku wa kujaribu ili kupima uaminifu wako, kwa sababu binti yetu anarudi wiki ijayo kutoka shule. Hivyo tulihitaji mtu atakayeweza kumlea vizuri bila kumtamani.
Kwa hiyo unamaanisha sina haja ya kuondoka tena?
Bila shaka Alex, sitakusumbua tena kwa sababu nimeshajua kuwa wewe ni mwaminifu sana.
Asante sana boss.